Mke wangu, hebu mwache, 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 mwache.
Naomba uniachie.
Naomba mwache.
Naomba uniache na niachie. Wewe. Kwa hiyo hapa ndo kazini? Yaani unaniaga unaenda kazini, kumbe upuzi wenyewe huu ndo unaofanya.
Mke wangu, huyo mtu mwingine anakuja kuniua mume wako. Huyo sasa mume wako sina afya. Sina nguvu. Sasa kama ndo kama hivi baba yangu zalishana ndo nini maana yake? Eh? Mamangu. Shida nini lakini?
Vitu gani? Kwamba mimi sielewi hapa. Eh? Unanifanya mjinga?
Mke wangu, huyu hapo mimi niko na nini na ananizinduza duka la dawa, kwa mimi niko ndio namuonyesha duka la dawa liko pale mbele.
Yaani wewe mume wangu, mimi nakujua vizuri. Wewe si fundi ujenzi? Si unasaidia mafundi kule? Imekuwaje tena yaani wewe na udaktari vipi? Vinaingilianaje?
Ehe, wewe na. Haya, mbona ai na madera yako hayo, mama wa madera tena.
Yaani wewe shoga wangu ungejua kilichonikuta kule mwenzako. Wewe acha tu. Unavyoniona huu mguu sielewi naenda wapi, sielewi nielekee wapi wala nipindie wapi.
Mbona unanitamanisha wewe? Hebu niambie bana.
Unavyoniona hapa nimekimbia wa mkopo. Kule si nilichukua mkopo rafiki yangu?
Ehe.
Nilichukua mkopo, basi ule mkopo yani sili, sisinzii, sili, sinywi maji yakashuka. Kwa mimi naongea hapo unacheka.
Ila wewe dada kiboko. Yaani tayari ushayabananga tena kwa waha. Haya, waliotoa mkopo mlimalizana?
Huyo mua ndo usiseme rafiki yangu. Yaani nachanganyikiwa mwenzako.
Yaani nitafurahi pale unawakimbia waha unakutana na watu wa mikopo.
Kwa mimi nakwambia mambo yangu afu wewe unacheka. Mimi nachekesha au?
Hapana. Haya, poa bana. Mwenyewe niko na ya kwangu. Nikwambie nini shoga yangu, mimi mambo ni yale yale. Hayaeleweki, yaani nacheka tu ili mradi, lakini
Yaani kama mko jela vile. Mimi hayo maisha siyawezi tu kusema ukweli.
Kikubwa hajanifukuza. Acha tu nikae. Akijisikia kuniongelesha basi ataniongelesha. Sasa nitanuna mpaka lini jamani?
Unasikia sasa mke wangu? Yaani mimi hapo nini hapo nyuma nikawa na tumbua tumbua hata panya. Kwa hiyo nikawa najua hata baadhi ya vidawa shuleni. Ndio maana nikawa vinahisi hata kumwelekeza.
Sasa
Sasa mke wangu naona ananikimbia sana. Mimi sasa mimi tunaenda. Sasa bado
nisikilize vizuri. Naomba uniazime hiyo sikio yako nisikie vizuri. Tunaenda kumalizana huko nyumbani. Lazima unieleze huyo mwanamke ni nani. Naomba upite.
Lakini hakuwa na
Naomba upite. Ondoka bwana.
Sema unajua nimewaza nini leo? Yaani kama nilivyokuambia kwanza, hapa akili yangu iko lesi. Iko lesi, nimevurugwa kwanza. Sielewi nafanyaje. Alafu mimi nikiwaga nimevurugwa huwa nina mawazo mazuri wewe. Yaani iko hivi, hapa nimepata wazo. Kuliko mkae mnanuniana ndani mnakuwa kama mpo jela, alafu jela yenyewe haieleweki, maana hata jela yenyewe wanapigaga story. Nina wazo moja kubwa sana.
Ila usije ukanishauri ni mkope mkopo. Nakusikiliza.
Na ili wazo kama utakubaliana na mimi litakaa poa, lakini kama utanipinga mimi, nenda kule hatimaye mpeane sumu, maana kununiana nuniana nyumba moja sio kweli.
Kama ina kitu hivi.
Ndio hivyo sasa. Wewe fikiria unafanyaje, inawezekana au haiwezekani?
Alafu kweli, kwa sababu nikifanya hivyo huenda atajiuliza. Kwa hiyo anaweza akanitafuta tukaongea, si eti?
Umeona sasa? Kumbe mimi na akili ingawa na wakimbia wa mkopo.
Ila punguza. Mama mzuri lakini una madeni kila kona bwana. Hebu
sasa sikiliza, sijaja hapa ili unichambe. Umeelewa? Unaweza ukaenda unakoenda na mimi naenda nakoenda.
Sawa mama, umeshapanga. Nenda kakutane na watu wa mkopo.
Sasa sikia, kalifanyie kazi nilokuambia, umeelewa? Habari za kuishi mpo jela sitaki. Haya, poa.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu. Jamani, hata salamu hamna. Okay, mimi nimekuita hapa nikwambie chakula tayari. Sasa sijajua unaanza kula au unaenda kwanza kuoga.
Mimi nimeshiba na pia sina njaa ya kula sasa hivi. Kwa hiyo naomba nikapumzike kwanza.
Moto unawaka, machozi ya zinanitesa,
Mambo Daizo.
hisia za mapenzi.
Alafu nishakwambia usipende kwenda sehemu kama hizi barabarani hizi, eh? Watu kama hivi. Unaponiona hapa sura yangu umeona? Nimepigwa na mke wangu huku kuna taya, siko sawa. Kia kipigo cha mbwa mwizi ambacho siko sawa. Umeelewa? Kwa siku nyingine jaribu kuangalia sehemu nzuri ambayo tunaweza tukakaa tukaongea, lakini sio sehemu kama hizi.
Sikuwa na jinsi kufanya hivi. Alafu inaonekana unajali sana kuhusu mke wako kuliko mimi. Hivi unajua kwenye ndoa yangu mpaka leo hii siko sawa kwa sababu yako. Sitaki unitumie meseji wala unipigie simu kwa sababu unaelewa fika mpaka leo hii kwenye ndoa yangu sina maelewano mazuri na mume wangu. Na yote ni kwa sababu yako.
Hivi unachokiongea nakielewa lakini eh? Kwa sababu mimi na wewe tushaweka mkataba. So nashangaa unapokuja unaleta hizi ngenga zako eti sitaki nitumie message, sitaki nini. Nilikwambia kwenye mkataba wangu mimi na wewe hautaisha. Na kweli nilisign, mimi ndio yule ambaye nawapa raha wake za watu ambaye waume zao wameshindwa kuwapa hizo raha. Sasa unajisahau.
Hivi Daizo, niongee kwa namna gani? In short, sitaki unitumie meseji, sitaki unipigie simu kwa sababu mpaka leo hii sina amani, sina furaha, yaani sielewani chochote na mume wangu. Yote ni kwa sababu yako. Na bado unatuma meseji umenimisi. Unahitaji nini? Nikikuita sehemu kama hizi wewe unajali ndoa yako. Ni vipi kuhusu mimi na mume wangu? Au lengo lako niachike nirudi kijijini, si ndio hivyo?
Alafu unaponiambia kuhusu mume wako sijui nini, kumbuka hata mimi na mke wangu. Mke wangu ananijali na ananipenda vile vile. Kwa acha kujifanya una mapenzi sana na mume wako. Hata mimi napendwa vile vile. Sio umenielewa?
Daizo.
Sawa.
Short and clear. Sitaki mazoea na wewe. Yaani hii nimekuita hapa, nataka iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Sitaki mazoea na wewe.
Natembea nikitafuta sura isiyojulikana, kila macho ninayokutana nayo najiuliza, je, kuna mmoja wenu anapita hapa?
Unajisahau sivyo? Unajisahau. Mimi na wewe tushaweka mkataba. Tushafunga mama. I don't care. Siwezi kurudia mara mbili. Umeelewa? Sina nafasi ya kusema na kusamehe sijui nini. Hapana. Alafu mimi sipo hivyo. Umeelewa?
Kia mipaka. Kumbuka mimi ni mke wako.
Una hakika yule mume wako ana akili sawa sawa?
Yeah, akili anazo lakini sijui, yani unajua sielewi mpaka sasa hivi anafikiria nini katika akili yake. Yuko sawa na yuko timamu, lakini sijui anisemeshi chochote. Daizo.
Hapana. Haiwezekani. Hivi amenikuta mara ya kwanza niko na wewe. Hamna ambacho ulichonifanya. Kanikuta mara ya pili barabarani kaniangalia. Hapana, haiko sawa. Unasikia? No way.
Sasa naona niache.
Kisima cha maumivu, nimeanguka chini, usaliti umenikumba, nani atanisamehe? Tears fall like rain kila siku.